Ndugu zangu, kama jinsi mnavyofahamu, mimi ni mgeni bado na sijaelewa vizuri mazingira ya hapa. Nyie ni wenyeji na mnafahamu vizuri mazingira hapa yakoje. Kwa hiyo basi nimeona ni vyema munielezee mazingira hapa yakoje, ili hata kama hii hela ambayo nimeiandaa tujue ni kitu gani cha kufanya, idha biashara au kitu gani cha kufanya. Tunajua ili tujue namna gani tunafikisha malengo yetu.
Chazi, sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Sisi hapa kijijini kwetu maisha tunayoishi hapa tunayajua sisi wenyewe. Wewe unapotuletea habari zako za mjini huko eti sio biashara, sijui changamoto, sio kufanyaje, sisi mambo hatuyafahamu.
Sikiliza nikwambie, hizo pesa zako wewe ni bora uziweke mezani, eh? Tule supu, eh? Tutengeneze miili kwanza, yani tuwe fiti zaidi, si unajua tena. Zidi kuongeza afya. Unasemaje mwenzangu?
Ni kweli, yani tupige na samaki wakubwa.
Yaani ujue nyinyi mna masiara sana. Kwani nyinyi mmeshafanikiwa tayari?
Jamani, mimi kama nilivyowatangazia, kila mtu nimemwambia, naomba tuongozane kanisani tukapokee wageni ili tukute pale kanisani. Umeona? Kwa sababu si vibaya wageni wakuja pale, si kanisani pale hatupo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongozane twende kanisani tukapokee wageni mapema kabisa.
Ni kweli unachosema mwanangu. Kwa sababu sisi hapo ukiangalia katika huu mtaa, sisi ndio vijana ambao tumebakia.
Ndio. Kabisa.
Inabidi tushikamane mikono ili tufanye vitu vizuri.
Kabisa.
Na kufanya vitu vizuri na Mungu pia anapenda.
Kabisa. Basi twendeni.
Kwa hiyo jamani, subiri nini sasa? Tushakutana. Leo kanisani.
Jamani, mimi naona tuendelea kukaa tu hapa, hamna hata mpango wote. Mimi kwangu amenifaa kwa nilichokiona. Ako mimi kanisani naenda, sijui nyewe.
Sasa mimi na swali.
Ndio.
Au wageni wanaokuja ni wageni wa vipi, yani wa aina gani?
Ni waumini tu kawaida kama sisi. Ni wa kawaida kwa sababu nishakatangazia kila mtu. Ndio hao tunaenda kuwapokea sisi. Yaani ni waumini.
Ah, yaani tunaenda kujumuika nao.
Wa kanisani. Waumini ambao tutakao tukajumuika nao kanisani.
Sio watu wa nje lakini.
Hapana.
Ila tukienda kanisani tunaelekezwa mambo gani pale?
Tukifika kanisani mambo ya kawaida tu, mambo ya Mungu, tukamsifu Mungu. Basi, yani ni hivyo. Yaani ni kumsifu Mungu basi, kumwabudu Mungu.
Kwa hiyo mimi nachoshauri tu nini sasa hivi tunasubiri nini? Amkeni twendeni.
Hakuna cha kusubiri.
Haya, amkeni sasa.
Utafanikiwa vipi wakati hujashiba mjomba?
Chazi, wewe unazungumzia kufanikiwa? Kufanikiwa ndio nini?
Mna vituko sana, mnachekesha. Nimekumbuka kitu. Alafu nilisikia habari sijui za mchungaji, hebu nipe information zake. Yaani Oh, vipi? Ni majini nini hao? Mungu wangu.
Sio majini. Kauli yako ndio imekuponza.
Kauli?
Hilo neno mchungaji ndio limekuponza.
Nyie vipi bwana nyie? Lina nini?
Nikwambie kitu. Hapa kijijini kwetu sisi hatuhitaji habari za mchungaji.
Aha. Mwenyewe shega tu. Kwani nyinyi kina nani bwana? Eh? Mimi mwenyewe kwa mjini wananijua. Yaani mimi kijagula zaidi ya vigagula. Nyinyi mnafanya vigagula, mimi ni kigagula.
Eh?
Ala.
Unaongea kwa nini, si ndio?
Mnacheka. Mimi mwenyewe naogopeka ile ile. Alafu mnajifanya vigagula vigagula gani nyinyi? Amnifanyi lolote nyinyi.
Unajua kuongea eh?
Sasa mwanangu.
Kwa hiyo Chazi wewe kigagula au sio?
Kwa hiyo wewe unatishia kujamba wakati unaharisha, si ndivyo?
Ngoja nikwambieni. Nyinyi wachumba tu. Oh, wanangu. Msinifanyie hivyo wanangu. Oh, nisameheni wanangu.
Chazi kigagula.
Nakwambia usitishie kujamba wakati unaharisha. Huo ndio uhalo wenyewe.
Sasa kwa una kigagula gani mwanangu? Testi ndogo hiyo.
Nisameheni wanangu.
Jamaa bwana vipi?
Mbona mnanifanyia hivyo ase? Nisameheni.
Sikia nikwambie mjomba, usijitie kielele.
Eh?
Hapo vipi?
Hapo safi.
Kigagula. Mjini huko kigagula sana tu.
Eh? Hivi huko mjini ulikuwa Zuchu ama ulikuwa Zuena?
Zuchu, Zuena sijui.
Eh? Kigagula mwenyewe, Kigagula.
Haku so mimi.
Sikiza nikwambie Chazi. Huu ni ukali wa panga. Siku zote hujaribii kwenye shingo. Zetu.
Una nini? Una nini kwani?
Una nini? Bonge. Bonge hivi.
Vipi? Mbona hema safi yangu kujazi hizo jonda? Vipi? Tatizo nini? Uogopa nini? Ndo nini sasa? Tatizo nini? Tatizo nini?